Because everybody was going by the waves. And I was going against the waves. Nawaambia, nani, go to the YouTube. Niliwaambia rais, hawa watu wanaokuimba hawa watu watakugeuka. Unakumbuka? Tena kanisa nilisema hawa wachungaji ndio watakugeuka hawa. Wamemgeuka, wajamgeuka. So if that prophecy is true, believe this one. Ilipotendeka ndio wakasema Pastor Ezekiel ulitabiri, saa hii kesho wataniamukia. Wewe subiri tu. Oh, wewe umepewa milioni ngapi? But I tell you the truth, in the next few months, few years, Kenya uchumi itakuwa nzuri mpaka mshinde na kitu cha kusema. Niliwaambia, if I'm a false prophet, let us wait. Don't become angry. Let us wait. He has never come to my church. The same policeman took me to the jail. But I will speak the truth. Ukweli, inawauma tu. Go and sit down with any politician anytime. Atakwambia uchumi ikiharibika haiwezi ikapona na miaka miwili wala mitatu. Haiwezi. It takes time. Nenda ukaulize. Nini? Fibroids. Damu ya Yesu Kristo utapona. Karibu. Sasa utatoa mtoto wapi na fibroids mami?
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, Pastor, me in my life sijai kuwa na uzuri kama ni kila kitu ya dunia nimefanya, whereby I have decided to surrender my life to Jesus. Number one, nilikuwa niko huko nyumbani si account. So there is one of my friend who told me that there is a certain job imetokea, so I can submit the documents through the email. I did all my Yeah.
Umesoma? Umesomea nini?
Nilifanya administration.
What?
Administration business.
Business administration.
Yeah.
But may I ask you?
Yeah.
Have you studied as a unit financial management?
Yeah.
How to start a business?
Yeah.
Debt control?
Yeah.
Why do you apply for a job?
So mimi nimekuwa life yangu imekuwa tu huko nyumbani cause nilizaliwa Mombasa, nikasomea Mombasa, nikaenda mzee akaretire babu, cause nimelelewa na babu na nyanya. So
why are you looking for a job? You have not answered me. Because you've studied business. Why don't you do business? Like that brother from Tanzania.
Okay, the reason as to why natafuta job ni kwamba nimekuwa nikifanya in 1 year I can work in 5 different companies but I don't see any benefit. So nafanya then roho inachafuka na resign.
Haujanijibu. Why don't you do business if at all you studied business? Because you are from college, from college, from college, and everybody is looking for employment. Who is going to create employment? You see what I do around construction, supermarket, petrol station. I'm not doing them for money. Go and ask the managers. I'm creating job opportunity. Hiyo ndio kitu nafanya. Sikudanganyi. Jana nilikula kuku na mboga ya kienyeji na sima. Sima ni yangu, kuku ni yangu, mboga ya kienyeji ni yangu, tomato ni yangu, kitunguu ni yangu, mafuta ndio nimenunua. Kwa hivyo hakuna kitu ninafanya kwa faida yangu. Pesa zote ambazo napata kwa hii kanisa nasomesha wanafunzi, wengine secondary school zingine, wengine nasomesha huko. I'm creating job opportunity and helping the community. Wewe umesomea business, yatakikana uje uniambie Pastor Ezekiel, nipe hii roho ya biashara niende nifanye. Mama yenu Pastor Sarah amefika class 3 anafanya biashara. Nenda kwa prayer garden utapata mayai ya bata, na nataka niuze mayai ya bata, na mayai ya bata ni 30 bob. Wewe uoni hiyo 30 bob? Ubaya ninamuongelesha roho yake haiko hapa. Fanya hivi, Nenda kazi, nimekubariki. Chukua roho ya biashara huko. Ukitaka maziwa nakupa, chakula napeana kwa watu wengine.
Bwana isifiwe.
Amen.
Asante Pastor. Jina yangu Silvestre Mgongo na nimetokeaga Kongo, saa hii naikaa Amerika. Hii madhabahu ya hapa nilianza kuiona mwezi ya 10, saa ulikuwa Tanzania
Arusha ama Mwanza.
hapa Mwanza. Ndio first kukuona tangu siku hiyo sitokaje ku TV. Pesa za kulipia internet ni za TV yako tu. Sasa bwana Pastor, kwanza nashukuru Mungu mwenye amekupatia uwezo ya kusaidia binadamu.
Karibu.
Mimi nafurahi nyumbani, lakini na shida shida twa family. Wasichana wangu, mimi na wasichana 7, lakini watatu mwa wale wanakuwa na kasoro kidogo. Kwa kijana Mungu amenisaidia hata kufika hapa sio nguvu zangu, ni nguvu zao. Sasa kwa nguvu za mama anakuwa na ugonjwa yenye halisi bebi yangu.
Mama, ugonjwa wa
Yenye usaa kidogo unasikia huku, unasikia huku, unasikia huku. Naenda hospitali naumwa huku, naumwa huku. Mimi niliumwa 2014 naenda ku hospital nachinjwa. Tangu siku hiyo mpaka leo nakuwa kama kiwete. Sasa bwana pastor, hapo kwa msema kweli naumwa. Hata kama ni ya miaka yenye iko mbele kidogo, lakini siko mtu yenye niweze kosa nyumbani.
huyu pia anaumwa. Tuendelee tu.
Yes. Kila mtu na maumivu yake. Mimi hivi
Usibandikie watu, mimi sina maumivu.
Pastor, nakuja hapa uniombee, naombee mama pone na watoto yangu wafunguliwe, na mimi binafsi nifunguliwe, nikuwe tena nyumbani nijisikie kama hiyo mishipa
Mama apone. Naelewa.
imekuwa vizuri. Na kitu ingine, babarikiwe, tupate kwa hiyo utajiri kama wewe jumi na watoto wenye wapatie kuerevuka zaidi.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Kitambo mbele ya kusema nikuwe niende huko mu refugee, nilikuwa najitumikia binafsi. Nilikuwa nafanya kazi yangu binafsi.
Wapi?
Kongo, kutoka Kongo naingia Kenya, kutoka Kenya naenda Zambia, kutoka Zambia naenda huko.
Amerika unafanya kazi gani?
Saa hii sina kazi, naikala tu nyumbani kwa nategemea watoto.
Kwa nini?
Sina kwambia ukisha changanyikiwa huna nguvu basi natulia tu, natia roho fasi moja, naomba tu.
Uko na miaka mingapi?
67.
Na uko tu kwa nyumba?
Saa hii mimi na miaka 10, miaka 9 nyumbani sina kitu ya kufanya.
Nimekufungua. Nenda ufanikiwe Amerika kwa jina la Yesu Kristo.
Asante sana.
Sababu mimi kwa umri wako hiyo 67 hiyo nitakuwa nafanya injili nyingine tu kivyangu.
Asante.
Unaona huo umri nitakuwa nafanya injili, niko na hesabu ya ile kazi nafanya. Sasa hii nafanya kazi gani? Nikiwa na huo umri, that is a honorable age. Everybody respects you whether you are poor or rich according to your age. Ukiongezea na mafuta, injili inaenda yenyewe. So mimi nimekufungua, nenda ubarikiwe Amerika.
Asante.
Kuhusu watoto, kuhusu mama nitawaombea.
Kuna ndugu yangu pia alikuwa anabakia Kongo, saa hii wamenitumia message asema amefika Kampala. Mdogo yangu, sababu ni mtoto wa mdogo wa baba.
Anaenda wapi?
Sasa Kongo hapo Goma kuko vitu mbaya mbaya, wanakuja wanakutana kama na kagari kama hiyo, wanaanza kuuliza wewe namna gani, wanatafuta nyang'anyo vitu gani. Sasa Hivi nataka kutoka hapa, jawabu watoto wamekuja hapa, hivi wanatuletea kunirudisha nipeke Nairobi, nimtumane kwa tukutanie Nairobi, mimi niko naelekea Zambia.
Unaenda Zambia?
Nitaenda Zambia.
Ndio urudi Amerika.
Ndio nirudi Amerika. Nilikuwa nafikiria naweza kwenda Kongo lakini
Hakuja kuwa salama.
hakuja kuwa sawa. Na kitu kingine,
Lakini tutakutana Amerika, nimekubariki.
asante sana.
Tutakutana DC.
Asante sana.
Ninakuja huko, hawajanipa exact date.
Na kuna tutoto twangu twenye tuna utoto tungine tujukuu, naomba masomo waende kubarikiwa, wasikuwe kama na upofu wenye kama wenye wanaweza kwarazwa. Mimi natushukuru karibu 30 na kitu. Sasa naomba wapate mwelekeo ya mwangaza wa maana.
Asante sana baba.
Asante.
Thank you so much. Asante sana baba.
Sasa nilikuwa naomba, sababu nishakuja mara nyingi hapa nikitoa sacrifice kwa mama.
Ha?
Nishakuja hapa mara nyingi. Mwezi jana nilikuwa hapa na mwaka jana nilikuwa hapa, mimi uliniombea nikafaulu, ila nyumba yangu ilichomeka, lakini kwa mama si hajapata nafuu. Sasa pengine natoa sacrifice vibaya, ndio kawa nasema nije tena leo.
Nani hakupata nafuu?
Mke wangu
Lakini wewe
mimi yangu vile uliniombea, nilitoa hata ushuhuda hapa kwamba nilifanikiwa nikajenga ile nyumba tena. Uliponishika mkono, nenda ukajenge.
mama ako wapi?
Yuko Siaya, mimi natoka Siaya.
Sawa, nitamwomba.
Sasa yeye akaniandikia hii karatasi akasema niweke na nini na sadaka nitoe madhabahu. Sasa nikaona eri niseme, asija akasema huwa naja na sitaji jina lake.
Oh, anaweza fikiria unakuja na usemi?
Sasa ndo nilikuwa naomba
Hapana. Kama mama anatuona, ajue umefika na nimesikia.
nini, haina betri, hana umeme.
Ah? Wewe nenda uweke hiyo kwa hiyo bahasha tu. Kwa hiyo envelope tu.
Naweka alafu napeleka kule, na mwili nakuwa moto, na sangine anajikuwa anaanguka bila kujua.
Sawa. Ninapotuma nguvu za uponyaji, situmi nguvu za kupoesha mwili, kuondoa kifua kikuu. Huwa natuma nguvu za uponyaji, inaponya magonjwa yote.
Asante. Asante. Nimeridhika.
Asante sana. No problem, no problem. Ngojea, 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 ngojea ni si ungoje mama. Tulikutana wapi?
Na watu wanashangaa, waamini ule I'm the boss.
Daktari.
Eh?
Ah, yule wa simu ya mulika mwizi.
Watu watawaamini. Pastor, kitu nataka ulinitoa ICU 31st ukiomba ukiwa ulikuwa Prayer Garden. Nikatuma maombi kwa Pastor Bill juu walikuwa wamekuja hapa. Uliomba ukasema kuna mtu ako na uvimbe hii side. Ilikuwa mimi nilikuwa ICU na nilipona. Unaona nini baba? You are a true man of God. Very powerful. So there is something here.
Jesus is the only most powerful.
You are a true man of God. Eh?
Iko wapi hiyo?
Sasa babangu mzazi mbona inanipotelea? Babangu mzazi ako ICU, amepelekwa ICU sai sai sai. Unakumbuka ile wakati nilikuja nikilialia nikikwambia baba ni mzee na ndio ananisaidia.
No. Fanya hivi. Fanya hivi daktari. Nani alikufundisha kuvaa hizi nguo fupi fupi?
Baba hizi ni refu.
Si unaona hii nguo imefikia hapa, kuanzia hapa uko naked. Unakuja kwa babako ukiwa uchi.
Yaani baba.
Hiyo ni kiboko imeisha. Nakuuliza, unaendeleaje kazini?
Naendelea salama baba.
You are still the boss.
I'm still the boss. Hata watu waamini kama ni mimi. Nimebadilika hali ya mwili, afya. Wananiambia ule Mungu unaabudu tunamwamini. Ule Mungu wa New Life tunamwamini kabisa.
Mnamkumbuka lakini? Hawakumbuki.
Mnamkumbuka yule daktari aliyeniambia, "Pastor, mimi ni daktari na mimi ni maskini," ako na simu ambayo imefungwa na rubber band. Yule ambaye alikuwa anasema hakuna kitu anafanya, hata ndugu zake hawamtaki, popote anapofanya kazi hatakikani, anaishi ulikuwa unafanya kazi gani ile sehemu?
Nilikuwa nasaidiwa sasa.
Na mtu yeyote akikusaidia anafilisika.
Anapigwa.
Akawa hana chochote. Nikamuuliza umesomea nini? Akaniambia ame doctor. Sasa hii you are the boss.
I'm the boss, I'm doing well. Health wise, I'm also doing well. Watu wanauliza ni yeye? Ni yeye kweli?
Ijapokuwa nilikaa nimekasirika na mavazi yako, lakini nimekubariki tena.
Amina.
Natamani waulize maswali, maswali, maswali. Hata hao wamekusahau.
Baba, baba,
Unakumbuka story yake?
baba, mimi ni mwanao.
Alikuwa ameketi kule. Ndio maana nimemuuliza, nilikuona wapi? Yule aliyeniambia, pastor, sina chakula hata ya kukula, sina nyumba ya kuishi, sina chochote, hata kuja hapa sijui alitoa pesa wapi. Nikamuuliza, na unafanya kazi gani? Mimi ni daktari. Nikamwambia nitakupa roho, nitatoa hii mbaya, nitaweka nzuri. You are very smart. Hata ujione kule, waachane na sura yangu, waweke yako huko.
Wengi wananiambia hata waamini kama ni mimi, wanauliza ni wewe kweli?
Unaona kamera iko na shida, ndio maana hawaweki na hawaniambii.
Wanasema ule Mungu unamwabudu tunamtambua, ule Mungu wa New
Tengenezeni hiyo kamera kabla sijakasirika. Tengenezeni hiyo kamera kabla sijakasirika.
madhabahu ya New Life ni ya haki na ya kweli. Mahali naishi wanashuhudia.
Toa hiyo kamera. Toa hiyo kamera kama ifanye kazi, wacha kunidanganya. Tengeneza kamera. Unafanya kazi na una headphone. Msinifanyie hizo kazi mimi. Nitakapohitaji hii testimony mtanitolea wapi? Acha kunichukua na kamera staki. Tafuta watu wengine. Mnanidanganya alafu mnakuja hapa, mnakuja mbio, mnakuja na ngoja kwanza nimekosana na hao watu. Unajua every testimony must have evidence. Huyu hao watu wanafikiria mimi ni mtoto. Wacha kunikunjia uso, ulikuwa unajua hiyo kitu ni mbaya. Kwa nini mnanifanyia kazi ya kitoto mimi? Kwenu nyinyi mnachukua kamera, it is good, you feel good. Mimi nafanya kazi, sikuli, silali. Ajira yangu ni ufanisi wa hawa watu. Nyinyi ninawalipa mshahara, hawa watu mimi hakuna mtu analipa mshahara. Ni Kristo ananijalia neema ya kusaidia watu. Msilete kichwa. Msinipeleke hiyo barabara. Headphone nipeleke. Uongo. Si mko wengi? Ngoja sijakuuliza Charles. Ndugu yangu nimekasirika, wacha nifanye hivi. Huwa nikizungumza kuhusu kubadilisha roho ya mtu, sio kubadilisha mtu. Wengine hawajui. Sasa waweza kuamini, waweza kosa kuamini, but she is the same person ambaye aliketi pale akilia akisema mimi ni zero but I'm a doctor. Tukiongea kuhusu kubadilisha roho ya mtu, kubali Mungu abadilishe roho yako.
Lakini nakuta ni mwana namkemea kwa mavazi yake na hana shida, anaelewa. Because it is so easy to be blessed and you get lost. Mwanangu, tuendelee kuwa washamba na tubarikiwe na huyo Mungu.
Amen.
Watu waamini ni wewe.
Watu waamini, wanasema ni yeye kweli. Nilipovuka tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 wakasema huyo Mungu unaabudu, huyo Mungu wa New Life. Ayayaya. Huyo Mungu ni wa kweli.
Uko na kazi yako, pesa zako, maisha yako.
Niko na kazi yangu, niko na pesa zangu, maisha yangu.
Hiyo ni simu yako hiyo.
Hiyo ni simu yangu baba, driving license ndio hii, nataka gari. Baba, unajua wewe ndio babangu wa kiroho.
Wewe unataka gari.
Sasa nataka gari. Unaona wakati wa Abrahamic Star nilikuwa na claim, nataka vitu kubwa kubwa kama hizi zako, kubwa kubwa, hizi ndogo ndogo hapana. Nataka vitu kubwa kubwa.
Mtu haamini. Tunaongea na yule aliyekuwa maskini, ana nyumba, anasaidiwa. Hii ni simu yako.
Ndio baba.
Kale kabambe kameenda.
Kabambe nimekaweka mahali tu nakaangalia.
Usitupe. Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe. Imagine hiyo tu unifurahisha. Ufanisi wa mtu si wangu. Kwani ni mimi ndio nimefanikiwa ama ni yeye? Ndio unifurahisha. Hiyo ndio unipa jina. Hiyo ndio unifanya nikichoka, nikienda kulala, nalala. Nalala. Hizo tu hawas nalala nazo. Nalala. Nikiamuka nimekuja maombi. Nikirudi kulala nalala. Tena 2 hours, 4 hours zimetosha. Nyinyi ndio maana niliitwa. Next week, Friday, Saturday, Sunday, Moshi, Tanzania. Ukombozi, miujiza na ishara na uponyaji. Lakini mwezi huu, jana, leo, kesho, kesho kutwa, Saturday, Sunday, mwezi huu wa tatu itakuwa ni mwezi wako wa kwanza wa baraka. Uzuri, you are the people who preach the gospel that I have. You tell it to the people. I can't explain. Yeye anajua. Mtu sahi akija, ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa wakati wa prophetic and healing and deliverance.
Mwaka gani? Is it last year?
2024 mwezi wa 5 hapo.
Sahi unaongea kuhusu gari.
Naongea kuhusu gari baba, license ndio siwezi kuwa na.
Nenda uchukue gari.
Baba, tuma uponyaji ICU.
Ha?
Tuma uponyaji ICU.
Sio umekuja hapa, sio utume huko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hizo ndizo nguvu zangu. I can't testify about my gospel, you can testify. Mami, ulikuwa unataka kusema kitu?
Asante. Mimi nimetoka South Sudan. Nimesikia habari zako kwa watu wawili huko South Sudan mwaka 2023. Mimi ni nasomea upasta, kabla sijasahau, nataka uniombee anointing ile inafanya kwako na Pastor Sarah ifanye kazi kwangu. Mimi niko kwa college ya pastor. Alafu huko South Sudan mimi ni daktari, ni doctor lakini dentist, nafanya kazi ya kutibu meno. Na wale wawili walinishuhudia huko 2023. Mmoja akasema nimeenda pale kwa Ezekiel, Pastor Ezekiel nikapata maji. Yeye alisema, alikuwa anasema kwa mwenzake, akasema mimi nimesikia ushuhuda wa huyo pastor. Mmoja alienda kwake akachukua maji na saa hii anauza 50,000. Nikamwambia Kenya money. Nikamwambia kweli ati hiyo maji. Nikasema mimi lazima nitapanga nikienda Kenya niende huko. Alafu wa pili akaniambia last year ya kwamba ati dada yake, maanake huyo ameolewa na mpango wa kando, hawezi kuja hapa.
Akasema dada yake alikuja, alienda kwa Ezekiel akapata kalenda na kitambara na maji, na ameuza, anauza, anajaa pesa boxes, na hivi anaenda Kenya kujenga. Ai, nikasema hapana, mimi nataka niende huko. Sasa wao wawili tu ndio wali encourage.
Lakini huyo mwingine ni mpango wa kando, hawezi kuja hapa.
Huyo dadake ameolewa mpango wa kando.
Kesho ninapeana t-shirts zile zile zitakuwa zimeombewa.
Sasa mimi nataka uniombee pastor, na mimi niende nipate duka langu kule, na mimi niuze kama hao wenzangu, niwe testimony kwa wale watu walikuwa
Nitafanya hivyo kwa sababu shuhuda zenu ndio injili ambayo Yesu amenipa.
Receive. Wewe na mamangu pia nimwacha akiwa, yani wachawi wanasema huyu mwaka huu hapiti, wakawa wanasema hiyo compound, kwa nini hakuna siku wanalia ati hakuna, kuna matanga. Tunataka huyu mama wameuza ng'ombe zote, wakasema hiyo compound lazima kulie matanga hapo. Kwa hiyo mimi nimesikia ukidili na wachawi, nimefurahi sana.
Hakuna mtu anakufa, hakuna mtu anakufa.
Amen.
Brother,
Kwa hivyo umenipatia kibali cha kupata duka huko.
mami nitawatengeneza leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Joseph, natoka Lamu County.
Karibu.
Nashukuru kufika hapa. Nilikuwa hapa Disemba ile ibada ya Above Only.
Joseph, ndoto zako si nzuri.
Ni kweli.
Mungu akupe ndoto nzuri kuanzia leo.
Ni kweli.
Joseph, huyo mama ni maskini profesa.
Kitu mmoja tu babangu.
Si ungoje mimi niongee, sababu mimi nisipoongea ile neno langu liko na uhai, hiyo yako haina uhai, hiyo iko na mahitaji.
Ongea baba.
Wale ambao nimewabariki na watoto huwa nimewaambia nenda ulete wajukuu. Ujui naenda kukwambia nini na unataka kuniambia.
Sema
Sema yako umalize.
baba, tafadhali sema tu.
Ukishamaliza uniambie.
Baba, nilipokutoka hapa kuna ndoto niliota. Ndoto tatu na ikakuwa very challenging sana. Naomba ufunuo. Naomba ufunuo. Naomba ufunuo tafadhali ikiwezekana. Ndoto ya kwanza niliota tukitafuta mtoto kwa maji. Tukapata watoto wawili. Tulipoenda ile nyumba tuliingia tukakuta wewe ndiye unahubiri hapo. Wakatuuliza umewaleta wajukuu? Nikamwambia ndio. Wakatuuliza huyu msichana ungetaka kumuita nani? Nikakwambia nataka aitwe Esther. Wakaniuliza kwa nini? Nikakwambia kwa sababu niko na Sara tayari nyumbani. Wakaniuliza na huyu mvulana? Nikakwambia nataka aitwe Abrahamu. Kwa nini? Maana nilipokuwa mtoto mdogo niliomba Mungu akinishanipa mke nipate, nisihai kosa kati ya watoto wangu, nisikose Abrahamu na nisikose Sara. Sasa ukaniambia huyu Abrahamu utamuita kama vile ulivyotaka, lakini huyu msichana utamuita Sara. Nikakwambia niko na Sara tayari. Wakaniambia ni hii ninaamua kama kuhani. Wewe sasa, wakaniambia hii ninaamua kama kuhani. Huyu Sara ulimuita kulingana na mapenzi yako mwanadamu, lakini huyu amezaliwa saizi utamuita Sara mapenzi yangu mimi. Kwa hivyo hii kesi nimemaliza na nimeamua kama kuhani. Sasa hiyo ndoto nikashangaa, mume mmoja na mke mmoja atakuwaje aite watoto wawili jina moja? Hii ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, nimekuwa na attack physical na spiritual, mpaka nikishinda spiritual inakuja physical life. Sasa nimekuwa nikiomba ile wakati niko spirit ikiwa juu wanakuja mpaka physical. Sasa mpaka nikavamiwa na Al-Shabaab physical. Nilipigana na wao kwa ndoto, nikaona nimewaua, wakakuja physical kwangu nyumbani. Na Mungu akaniokoa nikaponyoka. Lakini wakakuja kwa ndoto siku ya pili wakaniambia ulituaibisha, lazima tutakukujia kwa sababu hatujaienda mission tukafail, na wewe umetufailisha. Na mimi nikawaambia mtanishinda ile siku Mungu wangu atashindwa, ndio siku mtakuwa mmenishinda. Kwa hivyo hamtainishinda. Sasa imekuwa physical kwa anything. For anything mimi naishingi kama niko tayari vita, kwa sababu najua inaweza tokea tu kitu kadogo tu hivi na ikagrow ikakuwa a very strong thing. Sasa tu kukusalimia tu hivi na hiyo kusalamu peke yake hivi, ile kujibu itanijibu tu, ita erupt, itakuwa anything. So mimi maisha yangu nimeishingi nikiwa tayari for anything, juu najuanga anything can happen to a war. You see? Since nikiwa mtoto mdogo mimi I have never known peace. Naishingi hivyo.
So nimekuja, tafadhali nahitaji msaada wako. Ndio Bwana.
Samueli alizaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ndugu zake watano walizaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Kuna watu wengi hapa ambao wamezaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu na wanaishi na wataishi, labda wabadilishwe, wapewe roho kama yule daktari alipewa roho. Lakini wale ambao wanaishi kwa mapenzi ya Mungu wa maisha yao ni tofauti, ijapokuwa watu huwa hawajui na hawana haja. Utazaa hao watoto kwa matatizo, lakini waite hivyo. Uko na mke?
Ndio Bwana.
Utazaa hao watoto kwa njia hiyo, lakini waite hivyo. Hata kama uko na Sara, waite.
Nimuite Sara tena.
Baba,
Ndio Bwana.
huyu mtu anakufa akiwa maskini, huyu mtu anakufa akiwa maskini, alafu ako na afya mbaya. Huyu hana ndoa, huyu afya yake ni mbaya, huyu anatafuta ndoa hata leo, huyu bado ni maskini, lakini wanaishi na unaona miaka inasonga, si ndio? Na kuna yule mchungaji pale na hafanikiwi, na niko hapa nafanikiwa. Mimi niliambiwa Bishop atanipaka mafuta. That was 2002. It was a dream.
Ndio Bwana.
Amenipaka mafuta 2013. 2013.
Yes.
11, 10 years later. So was it a dream?
Hapana.
It was not a dream. Niliwahi kuona Benny Hinn, Billy Graham, Bonnke wameketi pamoja kabla Billy Graham kufa. Wakasema Billy Graham anaenda, tunabaki sisi. Morris Cerullo wakielewana vile Billy Graham baadaye akakufa 2 years back later. It was not a dream. Bonnke ameenda, Morris Cerullo ameenda, amebaki Benny Hinn na mmoja, wamebaki wawili. Hii ulimwengu imebaki labda na mtu mmoja anaishikilia kiroho. Nikisema hivyo, wenye viburi wanasema haiwezekani, wachungaji ni wengi. Kila mchungaji ako na ranki yake. Kuna wanaotawala ulimwengu, kuna wanaotawala kijiji. Currently tuko na karibu wawili. That generation is living. If we are not careful, our generation will be in darkness. Kumbuka there was a time Apostle Ng'ang'a, Bishop Mwiru, Ata Kitonga, Mark Kariuki, Teresia Wairimu, they kept the country alive. Provided they are still alive, their spirits in ministry, those spirits are taking care of this country. Whether we are called mighty men of God, kuna wazazi, their spirits are taking care of this country. Huwezi kuwakosea. Akikulaani na kushika asubuhi na amekulaani alfajiri. We might be strong, but because we are young, we minister in obedience to the calling ambao wao walitupa mafuta. Lakini most of us tukishapata mafuta, we become disobedient. Tunawaona ni kama hawana nguvu. Now, vile Mungu alikwambia utazaa watoto hao wawili, moja ita Abrahamu kwa hiari yako. Huyu Sara ni wa Mungu, yule Sara ni wako. Kwa hao watoto wote, huyo msichana ndiye mtu, hao wengine wote ni wako. Kwa hivyo, kwa ufupi ni kwamba haujazaa.
Ni hivyo, ni kama ni hivyo. Ni kama huyo niko naye nimtafuta mapenzi ya mwanadamu, ndivyo alivyoniambia.
Yes. Baba, unajua mzee kama huyu, nani mzee hapa? Mama kama huyu anaweza kuzaa hawa na amezaa wanadamu wake tu. Hakuna mtu wa kulea watu hapa. Hakuna. Alafu huyu anakuja kuzaa na anazaa katika roho. Sasa huyo mtoto wake anapozaliwa, nuru inang'aa katika boma. Sasa huyo ndiye mbegu ya ufalme. Hawa wote ni mbegu ya kwao. Mimi nikiwa na 12 years ndio niliitwa, I know. Nikiwa na 22, 23 years ndio nikaambiwa nani atanipaka mafuta. Nikiwa na 39 years to 40 ndio nikawa exposed to the world. Lakini sijatumwa, sijaenda kule yatakana niende. I know where I come from, I know where I'm going to. But wazazi wangu wananiambia nilipozaliwa nilikufa kwa mabega ya nyanya nikafufuka. That is their story. I don't know. That is what they say. So kuna wale wanaozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kuna wale wanaozaliwa kwa mapenzi ya wanadamu, na watu wengi wamezaliwa kwa mapenzi ya wanadamu. Kuna watu ambao wamezaa tu watoto wao, hakuna mtoto wa kiroho hapo, wote ni wao, wanaishi hivyo. Lakini kuna yule akizaliwa, mbingu inasema tumetuma mtu hapo, kwa hiyo boma tumetuma mtu, kuna roho yetu hapo. Yeye akiamuka anaamkanga kivyake. So huyo Sara atazaliwa, hao wengine wote ni wako na mke wako. Mkitaka kukula mkule, mkitaka kulea mle. Kwa ufupi, mimi ukiniuliza katika ulimwengu wa kiroho bado hauna watoto.
Basi naomba ni hao wapatikane.
Jameni, siongoje ni mimi siongei na huyu. Kama hutaki mafundisho yangu nyamaza, ninapeana kwa hao watu wa runinga wanaelewa. Chukua hiyo mic itamsaidia.
Nasi naomba.
Wacha akushikilie, ndio maana inapiga kelele. Wewe kama hutaki kusikia kile ambacho nafundisha, ni kubwa kuliko hizo shida zako. Wewe wachana nayo, nitakupa mwili wa Yesu, damu ya Yesu Kristo, utapona. Kwanza nimekasirika, usinisumbue. Mi sababu unajua watu hawajui wanadamu wako tofauti. Wewe ushawahi kuona mzee ambaye amezaa vijana 7 na amezaa 7 zeros? Unajua naongea ukweli. Ako na vijana 7 ama wasichana 12 na ni 12 zero girls. Mpaka anasema nani alinilaani? Lakini mtu anakuja na zaa ngapi? Ngapi? Ameshinda hao wote. Muulize mwenzako, wewe ni mbegu ya wapi? Ni mahindi, ni pojo? Mimi nimekuwa na dume kwa zizi langu, alafu nikaletewa dume ngapi? Mbegu. Mpaka nikasema huyu dume nimekuwa nayo ameniletea mbegu mbovu, na nilikuwa nafikirianga ni mbegu nzuri. Yaani ndugu yangu, niko na ng'ombe, ng'ombe wa kiume, na hagongi mtu, mpole, lakini anakaa kama kifaru yule ambaye ako na pembe mbili, inaitwa ni wildebeest hiyo. So nimeketi nikitafuta mbegu nzuri. Wewe ni mbegu gani? Unajua siku moja nishafundisha kuhusu mbegu. Wewe ni mbegu gani? Unaona huyu? Huyu sio yule aliyekuwa daktari. Nimechukua roho ya kwetu nimeweka ndani yake, ndiye anatumia. Nikitoa anabaki kule kule kwa ile mulika mwizi ile siku. Saa hii tu, ama nitoe ndio usikie vile nakaa. So hao watoto wako ni wako, lakini wa mpango wa Mungu hajazaliwa, anakuja tu. Imagine siku moja nilimuuliza Mungu, umenipangia kuwa na hao watoto watatu? Akaniambia, wewe ukitaka mtoto ni lazima uniombe. Yaani siwezi kuzaa nikitaka, sababu siwezi nikazaa mtoto wa kwangu, ni lazima atoke huko aletwe. Lakini mtu yeyote anaweza kuzaa mtoto, si ndio? Sasa asante, nimezaa mtoto. Mbingu ina Katika ufalme wa Mungu, mtu mwenye macho ya kiroho anaweza kuingia kwako akaangalia watoto wako akasema, hapa hakuna mtoto, huyu mtu hakuzaa, na naenda zake. Na wewe unajua uko na watoto, ngoja watoshane na umri huu, waanze kudai mashamba na kukatana mapanga, ndio utajua haukuzaa watoto, ulizaa maburukenge tupu na wamekomaa. La mwisho,
Na nahitaji makao. Nimeng'ang'ana sana kupata makao. Nimeajiriwa.
hiyo ndio maana nilikwambia ungeniruhusu nikubariki, hauhitaji makao. Niruhusuni nifundishe kitu kuhusu baraka. Baraka si nyumba, baraka si gari. Unaona yule ameitisha gari, gari bado ni sehemu ya umasikini. Ukipata roho ya utajiri, Abraham, God said to Abraham, blessings, I will bless you. You will become a blessing to people. Not that you will own vehicles. No, you will become a blessing. Ili uwe baraka kwa wengine, yatakikana wewe unanukia harufu ya utajiri. Ulikuwa wasemaje?
Pastor, mimi kwanza naomba radhi, jana nilikukosea.
Wapi?
Ni mimi ni yule mama uliniambia sina ndoa.
Ulinikosea wapi? Mimi niko na ndoa, niko na pesa sawa.
Naomba unipe ndoa.
Kwa nini? Na ulisema uko nayo?
Nilikuwa na hii picha ukasema hawa watoto sio wangu wala sina ndoa.
Nilisema watoto ni wako.
Ukasema sina ndoa.
Unajua no. Mimi sikusema watoto si wako, nilisema mume si wako.
Ulisema mume sio wangu. Ndio.
Nilisema wewe hauna ndoa.
Ndio, naomba unipe ndoa Pastor.
Kwa nini nataka na ulisema uko na mume?
Pastor, nimefunguliwa, naomba unipe ndoa.
No, ni vyema uelewe.
Ni kweli.
Ni vyema uelewe, na kama umeelewa, unajua huyu anataka kuniongelesha na amekasirika, anasubiri hiyo microphone,
Na Pastor, ni kweli ndoa ipo, lakini ipo tu.
alafu hivi anandanganya.
Kuficha ficha tu. Kuficha ficha tu ili maisha yaende.
Lakini utatoka kule home ufike hapa, urudi ukiendelea kuficha ficha.
Ndio maana naomba unikomboe Pastor.
Mimi nitaita yule mchawi wa Gamboshi aite wenzake wawaroge ndio msifiche tena.
Nisaidie Pastor. Nisaidie pia, kuna roho ya madeni nyumbani. Roho ya madeni, umaskini. Yale uliongea jana kwamba yani nikiwa sina pesa watoto ni wazima tu. Ila tukipata pesa watoto wanaumwa, ili ile pesa yote tukafanye matibabu.
Sawa.
Nisaidie Pastor.
Najua mambo mengi kukuhusu, lakini wacha yaishie hapo.
Ndio.
Asante, nimekusikia.
Asante Pastor, nimepokea. Pastor, samahani. Mama yangu pia amenituma, yeye ndo alinionyesha wewe. Hata ulipokuja Dar es Salaam alitoka mkoani akaja. Anaomba umpe nyota ya biashara.
Jamani, nyinyi mnafikiria hizi nyota niko nazo kwa mfuko mnatumana, tumwambie pasa atumane kwangu. Si mnanidharau? Jamani, si mnanidharau?
Pastor, pia watoto wangu hawana kazi za kueleweka Pastor.
Unanikosea sasa.
Nisamee.
Umesamehewa mama.
Amina.
Mpe ile microphone. Ati nenda umwambie Pastor Ezekiel anipe nyota. Sio ni madharau hiyo. Wewe kama uko kwako kaa kwako.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Hapa nilikuja mara ya kwanza last month.
Hakuna haja ya kuelezea. Wewe ni mwanangu nakujua.
Okay. Sasa katika mafundisho ya hii mwezi imeisha sasa, kuna sehemu uligusa kuhusu kukua kiroho na ukasema inaanzia watoto, kuwa mtoto, unalishwa maziwa, unakuja mwana, unapewa chakula kingumu, unaendelea kupewa chakula kingumu, uzoee kumeza, na kutoka hapo unaelekea unakuwa mrithi wa ufalme.
Mwana.
Unakuwa unapokea haki. So nilikuwa nauliza Tuseme kwa mfano Sala ulimpatia maziwa, ukampatia maziwa, akakuwa mwana. Saa hii kulingana na vile anafanya, sasa anapokea haki yake kwa urithi, kwa ufalme wa Mungu, anapokea yeye sasa amekuwa. Hivyo nilikuwa naulizia, mtu anaweza kukua kiroho ukiwa mahali popote ama ukiwa New Life tu ama ukiwa popote. Na pia kuna swali ingine.
Sinijibu hii kwanza.
Okay.
Upone kwa jina la Yesu mami. Sawa? Imeisha. Usisahau hiyo statement, sawa? Ukija na testimony useme hivyo. Uliponea na hapa nikakwambia imeisha. Sawa? Sasa nianze na Mama Sara. Umeleta topic ya Mama Sara kwa sababu ako karibu na mimi. Mama Sara, sijui huenda Mungu atanipa mtu atakayekubali nimlee kama Pastor Sara. Ni vile hayuko hapa. Halelewi kama hawa. Unajua ni kwa nini? Pastor Sara akikosea na akatae aendelee kukosea, nitapigwa mimi. Sababu mimi na yeye ni kitu ngapi? So ninamfundisha aelewe, ninamfundisha asielewe, itabidi afanye hiyo hata kama haelewi, sababu nikikubali afanye vile anavyotaka tutaumia sote. So she will obey willingly or will also obey unwillingly. And that path is not easy when you are raising people. For example, hawa ni watumishi wa Mungu. Unaona saa hii atakana nipige wachungaji wangu karibu wote transfer. Pa, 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 pa. But some of them, their hearts are in those cocoons. So they become young people forever. They think those churches are real churches. Ni ushirika wa nyumbani. Siku ile nitafungua branch ya kwanza itakuwa huko Nairobi, ile branch ya Nairobi ndio mtakuja kuamini. So wakati mtu ni mwanangu, uko na watoto?
Ndio.
Huyu ni nani?
Huyu ni sister in law.
Okay. Wakati unaongelesha watoto wa sister in law na watoto wako, huwa toni yako inafanana wakikosea?
Hapana.
Ni gani unamleteanga kelele nyingi?
Ni ule wangu.
Yes. Kwa sababu gani? You don't have any option. Akiharibika, umeharibikiwa. Ninaiweka open. Ningepata mtoto wangu kwa hawa watoto wangu wote, ningemlea kama Pastor Sara, nimweke in charge, mimi niende nihubiri na Pastor Sara huko mataifa ya huko nje. Now, Pastor Sara nikimlea alikuwa kama hawa wengine pia. But siku moja nilimwambia, ujue, unasikia hiyo tone hiyo, wewe ni mke wangu, lakini kwa Mungu sitawahi kukufuata hata siku ngapi. Nikamwambia kama hutaki kufanya hii, wewe nenda ukae kwa nyumba upike chakula. Ukiambia hao watakasirika, wataenda kufungua branches zao. Huwezi mwambia kama hutaki keti hapo upike chakula. Bas, nani alikuwa hapa usiku? Aliwaambia hakupanga kuhudhuria mkesha. Akauliza Pastor Ezekiel akamwambia wachana na hiyo crusade, ingia kwa mkesha, si ndio? Those are orders, those are not requests. They are orders.
Nini anapewa order? Anaelekea yeye si mtoto. Natafuta mtu ambaye nikienda kama Austria vile naweza nikamwacha hapa kwa meza ya Bwana. Kuna meza ya Bwana hapa, very powerful, na kuna meza ya Bwana Austria. Nani alikuwa hapa Jumapili? Hii kanisa ilikuwa na watu zaidi ya hawa, si ndio? Hao washirika walikuwa wangu wake. Wangu wake. Yes, I'm training her. Akimalizana area hizi za coast, anaenda sehemu za Taita, Taveta, Nairobi, Kisumu, ili wale washirika wangu wapotee potee, awe na washirika wake ambao watamsumbua. Hao wangu ni vichwa ngumu, watamsumbua. So you are training her to become a parent. Hao watu hawanijui, walihubiriwa na Pastor Sarah. Unaona hiyo? Kufundisha mtu kukomaa. Then at that stage I become extremely tough on you. As it is as if I hate you. Tough. Very tough. Kwa sababu gani? Siku ile nimekupa ruhusa ukakosea, mimi ndio nitatajwa, si wewe. Ukikosea umekosea mamilioni ya watu. Nilikuwa mahali siku fulani, nikawa na kiongozi wa serikali mahali, nikamwambia, nikawa na mshauri, nikamwambia as a leader, watu wanastahili kukukosea, wewe haustahili kuwakosea. As a leader unakosewa, wewe ustahili, sababu ukikosea yako inaonekana kuliko wale unaowalea. Mzazi unastahili kukosewa na mtoto, wewe ustahili kukosea mtoto, sababu ataona ai, mamangu anakaa hivi, yako inakuwa magnified. Now saa hii Pastor Sarah anapitia hali nyingine ya kiroho, Mungu ndiye anajua. Very tough, and I'm watching closely. Na pia najiuliza swali, akiendelea hivyo abaki hapa akihubiri, nitatembea na nani huko nje? Nitakuja kupikiwa mtu na nitapikiwa kwa hoteli na dada mwingine. Pastor, please wake up, come and eat. Hey, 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 hey. Pastor, food time. Unalala unafikiria kuna joto, umetulia, umeacha mlango wazi. Unakuta yule please pastor, wake up. Mami, wacha madharau, achana maji, mimi sikunywi maji hapa. Wewe unaniona na maji? Ama niwaache niende nipumzike nirudi? Nimekupa chini ya miti pale kunywa maji hotelini. Si nimekuwekea miti mizuri. Hata usipoitika ni kweli. So unaona vile naongelesha wengine ni kama tumekosana. Unaona vile nimeongelesha huyu? Namuuliza, hii ni nguo gani umekuja nayo kwa babako? So nimemtoa kwa utoto. Naona vile nimemuongelesha yule mwalimu, because he is a bit mature, I answer him at a mature stage. Now your question. Je, mtu anaweza kulelewa kule mbali ama hapa?